Wa mipaka na nini, na wataalamu watatupitisha kwenye hiyo mipaka ili tuweze kujua sasa sisi tuko wapi kama kitongoji cha Mtakuja, na kuanzia sasa kwa maana ya shughuli za kiserikali tutakuwa tunapata huduma kutoka hapo kwa maana ya shughuli za kiserikali, lakini pia kwa maana ya huduma sisi wote ni Watanzania, kwa hiyo unaweza kupata huduma sehemu yoyote, lakini kuna mambo machache ambayo kwa namna moja au nyingine lazima tuyaweke sawa ili huko mbele asije kuleta mtafaruku. Moja kubwa ni swala la uchaguzi, kwamba sasa kitongoji cha Mtakuja kwa maana ya majimbo ya uchaguzi kionekane kiko upande gani, na kwa mujibu wa GN na gazeti la serikali kinasomeka wapi. Hili ni moja kubwa, lakini jingine ni kwamba sasa kwa maana tukishatambua leo kwamba kiko wapi, shughuli za maendeleo kwa maana mahitaji ya msingi ya maendeleo kwa maana ya shule na miundombinu kama hiyo iwepo wapi. Lakini jingine ni rasilimali tulizokuwa nazo katika maeneo yetu, kwa mfano kama haya misitu na nini, nani hasa ana jukumu la kulinda katika eneo lake, kwa maana sasa uharibifu wa mazingira, nafikiri tumefika hapa tumeona kuna uharibifu mkubwa wa mazingira ulikuwa unaendelea huku, lakini kuna maeneo machache ambayo yalikuwa yameharibiwa na sasa hivi yanaenda vizuri, kwa maana watu walishaondoka. Kwa hiyo hayo ndio tuliojia hapa kuzungumza.
Kipekee nayo furaha kufika eneo hili. Tangu nimewasili katika wilaya ya Mbozi nilikuta mgogoro huu. Kama ambavyo wamesema watangulizi, mgogoro ni wa muda mrefu, lakini naamini leo tunafikia hitimisho la mgogoro huu kwa sababu sisi sote ni Watanzania, na niombe tu kwamba yale ambayo yatakuwa yameelekezwa hapa basi tuyapokee, na naamini sisi ni Watanzania na kwa mujibu wa katiba yetu Mtanzania raia ana haki ya kuishi mahali popote, kufanya shughuli za kiuchumi na za kijamii mahali popote, ili mradi havunji sheria za nchi. Kwa hiyo kwa yale maamuzi ambayo yatakuwa yameelezwa hapa na wataalamu wetu, ni vizuri tukayapokea na kuyazingatia, kwa sababu baada ya hapo hatutarajii tena kusikia kuna mgogoro katika eneo hili, na mtakuwa huru kupata huduma za kijamii mahali popote. Iwe mkiambiwa nyinyi mko Mtunduru, basi mtakuwa huru kupata huduma Mtunduru au kupata huduma Mjele, isipokuwa kwa yale mambo ya msingi kama ambavyo ameelezea katibu tawala, ambayo ni lazima. Kuna masuala ya kiutawala, kuna masuala ya sensa. Tunapohesabiwa lazima tujulikane tuko upande upi, lakini masuala pia ya uchaguzi, hayo ni lazima ya ushiriki na shughuli za maendeleo, lazima ushiriki kwenye eneo ambalo wewe unaitika. Lakini haya masuala mengine ya kimaendeleo popote, mimi naweza nikawa niko hapa lakini nina shamba Sumbawanga, lakini sigombani na watu wa Sumbawanga, ili mradi nafuata sheria za nchi.
Chukue fursa hii kujaribu kuelezea ni kwa nini tumekutana hapa, kwa maana halisi, tukijua kwamba kama alivyoongea viongozi kwamba tumekuwa na mgogoro kati ya Mbeya na Mbozi, hasa inapokuja masuala ya kiuchaguzi na masuala mengine. Sisi tuliwahi kukaa kikao baada ya TAMISEMI kuja na kuleta historia hii kusema kwamba mgogoro huu umalizwe kwa mwaka huu. Walikuja watu TAMISEMI, tukaungana nao tukakaa pamoja kwa ajili ya kutaka kujua kwamba ni kwa nini Mjele na Mtakuja tuiite ya kwetu na wakati kuna miutasari ya nyuma inasema vinginevyo. Kwa hiyo mgogoro kama alivyoitwa umekuwa ni wa muda mrefu. Chanzo cha mgogoro huu ni pale inapoonekana kitongoji cha Mtakuja kiliandikishwa katika kijiji cha Mjele wilaya ya Mbeya na kutangazwa katika tangazo la serikali la GN la mwaka wa uchaguzi 2014 ya serikali ya mitaa na uchaguzi mkuu, badala kuwa kijiji cha Mtunduru kata Magamba wilaya ya Mbozi. Hatua mbalimbali za mgogoro huu zilishafanyika miaka ya nyuma zikishirikisha ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya kama ifuatavyo. Kwanza, kikao cha utambuzi wa maeneo yenye mgogoro wa mpaka kati ya kijiji cha Mjele wilaya ya Mbeya na kijiji cha Mtunduru wilaya ya Mbozi cha tarehe 10 Septemba mwaka 2013 kiliainisha chanzo cha mgogoro na mapendekezo kumaliza mgogoro huu. Rejea taarifa ya kikao cha mwezi wa Septemba ambayo mwaka 2013 iliambatanishwa katika kiambatanisho namba 1. B. Mwaka 2015 ofisi ya mkuu wa mkoa ilitoa maelekezo ya barua kumbukumbu namba CB 134 stroke 159/01/16 ya tarehe 16 mwezi wa 8 2014 ikieleza wilaya hizi mbili Mbozi na Mbeya kufuatia tangazo la serikali la GN 301 ya uchaguzi wa mwaka 2014. Rejea taarifa imeambatanishwa kiambatanisho namba 2, mtakiona hapo. Aidha, katika kikao cha tarehe 11 mwezi wa 10 2018 kilichoongozwa na mkuu wa wilaya ya Mbeya kilikuwa na wajumbe wafuatao ambao ni katibu tawala wa wilaya ya Mbeya, mkurugenzi wa halmashauri ya Mbeya, wawakilishi wa katibu tawala mkoa wa Mbeya, wataalamu kutoka TAMISEMI na wataalamu wa halmashauri ya Mbeya. Kilipitia taarifa zilizoelezwa hapo juu ambazo zilikuwa kama ni viambata na kubaini kuwa mpaka kati ya wilaya ya Mbozi na Mbeya ni mto Songwe ikiwa alama ya asili. Hivyo ni ukweli usiopingika kuwa kitongoji cha Mtakuja ni sehemu ya kijiji cha Mtunduru kilichopo wilaya ya Mbozi na sio wilaya ya Mbeya kama ilivyoonyeshwa kwenye matangazo ya serikali GN 301 ya uchaguzi wa mwaka 2014. Ili kumaliza mgogoro huu na kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi serikali ya mitaa ya mwaka 2019, kamati imekubaliana kuwa kitongoji cha Mtakuja kilichokuwa kimeorodheshwa kwa namba 451 kati ya vitongoji 931 vya Mbeya kiondolewe kutoka halmashauri ya Mbeya na kuorodheshwa katika vitongoji vya kijiji cha Mtunduru kilichopo kata ya Magamba wilaya ya Mbozi mkoani Songwe. Kwa maelezo haya tunaomba kuwasilisha mbele ya kamati ya ulinzi wa usalama ya wilaya ili hatua zaidi ziweze kuchukuliwa.
Nadhani ndugu wananchi wa kitongoji cha Mtakuja mmesikia kwa masikio yenu. Sisi Tanzania tuna serikali moja, lakini tumegawana tu maeneo ya utawala, lakini tunafanya kazi pamoja, na ndio maana mgogoro umeona tumekuja maeneo mawili ya utawala kwa maana ya Mbeya na Mbozi. Kimsingi baada ya kupitia wataalamu na taarifa mbalimbali ya kama ambavyo amesoma afisa uchaguzi wa Mbeya kwamba kuanzia sasa kitongoji hiki kitasomeka upande wa kijiji cha Mtunduru na mpaka wetu wa kati ya wilaya ya Mbeya na Mbozi ni ule ule ambao hujabadilika yoyote ya wilaya hizi mbili, sawa? Isipokuwa yale mambo ya msingi ambayo nimeongea, masuala ya uchaguzi lazima mtaandikishwa kama kitongoji cha upande wa kijiji cha Mtunduru. Masuala ya sensa atakapokuja hali kadhalika, lakini pia shughuli za maendeleo mnatakiwa mshiriki huku. Na sasa sisi kama serikali upande wa Mbozi tutakaa na nyinyi tuangalie, maana nimeona hakuna huduma, hakuna shule, hakuna huduma za afya, hakuna barabara. Tumekuja tu tunabahatisha bahatisha. Sasa kama ni kitongoji ambacho kitongoji kamili, nadhani na kama kuna wananchi wetu tunahitaji kuwapelekea huduma, lakini tutaangalia na mambo mengine. Lakini tumeona pia kuna uharibifu mkubwa wa mazingira, mmegeuza milima mashamba. Uongo kweli? Kweli. Na milima kwa mujibu wa sheria ni hifadhi, na sisi tumekuwa tunapambana sana na watu ambao wako kwenye milima bado yani kama ardhi haitoshi bado Tanzania hii ni kubwa. Kama nilivyosema, unaweza kwenda upande wa Mjele kama una ardhi ukaweza kupata, unaweza kwenda Sumbawanga, unaweza kwenda Songwe ukaenda kujitambulisha ukaomba kuwa mkazi. Lakini tukishaanza kulima na kwenye milima ni hatari, tunakuelekea ni kubaya. Sote tuna, kwa wale ambao wamebahatika kusafiri wakapita mikoa ya kanda ya kati hapo, waliharibu misitu kama ambavyo tunaelekea kufanya. Leo hii kule mvua ni za kubahatisha. Kwa hiyo mvua hizi mnazoziona Ni kwa sababu ya uoto wa asili na miti hii ambayo mnaiona. Tusipoitunza tutakuwa sisi sasa tunategemea vizazi vyetu vijavyo wakose mvua. Na kama sisi kwa sehemu kubwa ni wakulima, utakuwa ni sawa na mtu umekalia tawi alafu unalikata huku mwenyewe, si utadondoka?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Kwa hiyo baada ya haya tutakuja na masuala ya mazingira, tushirikiane. Sawa?
Sawa sawa.
Kuna namna bora ya kupata maeneo ya kulima na bado tukatunza mazingira na misitu yetu.
Niwakaribisheni sana tena, pia tunashukuru sana kwa kufika kwenu. Tena tunawapongeza sana kwa safari iliyotembea vizuri, nashukuru sana. Sasa mimi ombi langu kama ilivyotamka tangu awali, kwa hawa wenzetu wasiwe ni wasiwasi yoyote ile, kwa vile wote ni Watanzania, popote pale tunaishi na popote pale tunapata huduma. Mimi kwanza nimeshukuru sana, na kweli hapo nyuma kabla huu mgogoro haukutatuliwa, kweli wenzetu hawa kweli kulikuwa tatizo kubwa sana. Hata hapa mimi kupita hapo kwenda kusalimia ndugu zangu hapa tulikuwa tunaogopa, lakini kwa leo tunashukuru sana, mmetuweka sawa tena sana.
Mimi kama mwananchi sikatai upande wote ule, isipokuwa tu labda tu nguvu zilizokuwa zinatumika kwa wenzetu wa Mtunduru. Na wakati huo eneo tayari la mgogoro lilikuwa tayari limebaki mikononi mwa serikali. Lao viongozi wa serikali waliokuja walinyamazisha zile vurugu kwamba tuendelee tu kushirikiana. Lakini hapo nyuma nguvu ziliendelea kutumika. Imetumika nguvu mpaka tunachomewa nyumba, tunafyekewa mahindi. Ingawa leo tumevumilia, mmetukuta kwa kweli manyanyaso tumepata sana.
Za kumaliza mgogoro ili kusiendelee kuwapo na manyanyaso. Kwa hiyo mimi niwape pole kwa haya manyanyaso ambayo mmeyapata, lakini leo kama unavyoona tunafikia mwisho. Sisi ni ndugu, sote ni Watanzania. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni la kwanza, sawa? Na sidhani kama litatokea tena la manyanyaso, imradi kila mtu azingatie sheria, na hata wale ambao wanachukua hatua, hebu tu tunapochukua hatua tuchukue hatua kwa kuangalia na utu pia. Sio unatumia nguvu 100%. Sio kila jambo linatatuliwa kwa kutumia nguvu. Tutumie na busara.
Ndugu zangu ni wamoja na tunawakaribisha. Hata hivi ninaumia mkiwa kama mnajitenga, ninaomba mje huku. Naomba jamani mje huku.
Kwa hiyo tulikosea, itakiwa sasa na au nyinyi muwafuate huko.
Sogea huku, sogea huku. Au tuwafuate.
Mlikuwa mling'ang'ania kutupata ndio mnatakiwa mtufuate.
Na kama mlikuwa mna uhasama leo mshikane na mikono.
Tushikane na mikono kabisa.
Kabisa.
Sawa eh?
Mheshimiwa, huwa mara nyingi huwa jamii ndio tunaolindana, wala sio kiongozi au jirani, na jirani ndio wanaolindana.
Leo tumemaliza hapa.
Kwa hiyo hawa kwa ule unyanyaso usiwape hofu, wamekuwa ndugu zetu kama sisi. Tutaendelea kuwalinda